Ina maana Kimbaba anatakiwa atoe figo lake. He? Yule bwana kumbe alikuwa ni mbovu. Yaani mpaka anaumwa na figo. Ama alikuwa vuta bangi zamani, ama alikuwa anakunywa pombe. He? Zamira, ungekuta hayo maproblemu yameniangukia mimi. Yaani huku mamangu amekufa, huku kute mume wangu ndo huyo tena ana figo. Figo lina matatizo. He? Hatari sana. Sikujua. Yaani alafu Kimbaba ameacha kazi. Hii kampuni ni ajabu. Badala sisi wenyewe ndo tungepromotiwa, tupande juu, wanaanza kutafuta mtu mwingine. Wa nini? Ina maana sisi kina Zamira hatuwezi hiyo kazi mpaka wakatafute mtu mwingine. Unajua kuna wakati mwingine yani najiuliza maswali nashindwa hata kujijibu. Kazi rahisi kama leo kwa anafanya Kimbaba, nani ambaye anashindwa kufanya kazi kama hiyo mpaka wakamtafute mtu mwingine? Alafu naona kuna mkaka mwingine nimemwona mweusi wamemwajiri hapa, sijui anafanya kazi kitengo gani. Hii kampuni jamani ina maajabu mengi. Wakati wangetutumia sisi ambao tuko hapa tufanye hizo kazi zao.
Yaani wewe ukizeeka utakuwa mchawi. Yaani kila kitu ni kuongea tu. Nikajua sasa umebadilika, kumbe mtu mwenyewe ni porojo tu, ni maneno mengi unaongea hadi mabaya ya watu. Mwenzako anauguliwa na mume wake, una kazi ya kumsema. Yaani we Zamira, sijui ni lini ambao utabadilika. Hebu badilikaga, we ni mtu mzima. Nakwambia utabaki mwenyewe mpaka dunia ikupige mpaka uchoke. Watu tulikuonea huruma tukajua basi hata utabadilika kutokana na tatizo lililokupata, lakini kumbe wewe ubadilikaji haupo. Badala umwombee mwenzako akiwa kwenye matatizo yake, yaani wewe ndo kwanza unafurahia. Mtu unashangaa nani akupe kazi wewe? Kwa kazi gani ambayo unaifanya hii ya umbea kuja kuongelea huku chooni? Ulijua uko peke yako? Ilikuwa nakusikiliza tu. Mwenda wazimu wewe, wacha mambo yako ya kichawi hayo. Yaani utakuwa kama Lucifer. Muone kwanza Lucifer wa kampuni.
Hivi na wewe mfanya usafi utaniambia kitu gani? We unaongea kitu gani? Kuna kitu chochote ambacho umesoma? Kuna kitu chochote ambacho unajua? Utapata wapi uchungu sasa? Wakati wewe hata wakikutuma kama robot utaenda tu. Hata wakikwambia sijui ubebe hichi choo uweke hapo kichwani utaweka. Umesoma wapi? Hata ada hujui namna ambavyo inavyokuliwaga. Alafu unakuja kunipigia kelele, nibadilike, nibadilike. Nibadilike ili iweje? Nibadilike nini? Kufa ni kawaida, kila mtu atakufa. Mama yangu alitangulia nikapata uchungu, ulinionea huruma ni sawa. Kwa nini nilikutuma? Nilikutuma kuna mahali ambapo niliandika barua maombi kwamba Gabriela unionee huruma. Si wewe mwenyewe na kimbelembele chako. Sikiliza nikwambie Gabriela, mambo yangu hutoyaweza, wachana na mimi kabisa. Yaani ikiwezekana kama mbali na mimi mita hata 10,000. Kwa sababu Zamira sasa hivi nimechanganyikiwa. Na hivi niko mwenyewe. Yaani nimechanganyikiwa kweli kweli. Ninapoongea vitu vyangu natoa ndani ya moyo wangu nisije nikafa na pressure. Wewe inakuhusu nini? Huyu bebi wangu mpya mbona afiki? Ananiambia bado kidogo afike. Yuko wapi jamani? Angejua namna ambavyo ninavyomsubiri. Nimechoka kukaa huku nyumbani mwenyewe. Namsubiri muda wote. Ameniambia bodaboda inakaribia kufika. Hiyo bodaboda iko wapi? Mbona ananidanganya mimi Maua? Au anafikiri mtoto mdogo? Usikute ameniwekeza hapa nije nikauke na jua la uzazi. Kumbe mtu mwenyewe hatakuja aje. Mimi nachukia wanaume ambao wanawaweka tu mtu. Nimetoka nje muda wote. Hao majirani wenyewe watakuwa wananiangalia wanashangaa. Huyu mwanamke kasimamia nini hapo? Lakini angekuja nikamfungulia mlango akakaa tukafanya yetu akaondoka akaenda na shughuli zake. Sasa hivi nimechukua mtu ambao kidogo angalau ambaye ataweza hata kunisaidia shida zangu. So yule bwana kazi kula tu na wizi. Kula tu na wizi. Vizee vingine bwana vinataka kuja kufia kwa watu. Alitaka mie nisafirishe Maua. Nizike nisafirishe. Nikakataa mimi kuzika ama kusafirisha. Vipi bwana?
Yaani Happy, hakuna mtu hata anayenijali. Huyu Otto anajidai kama ananijali, lakini hamna chochote. Yaani naishi kama digidigi tu. Ananitumia niweze kumpikia, anakula manjumati yangu na anaenjoy. Lakini kunichukulia kama mke wake, naona hayuko tayari. Anajidai Fatuma Kibadule ni dada yake, lakini dada gani wanagombana kila wakati kama wanaoneana wivu? Happy nitaaminije? Hivi huyu Otto ananichukulia mimi kama mtoto? Ni kweli kabisa yeye wa kunifanya haya yote? Mimi Happy, mbona nimekuwa mjinga kiasi hiko? Naruhusuje mwanamke mwingine aichukue nafasi yangu? Inabidi nifanye jambo. Nakubalije kuweka majeshi chini? Ni lazima niinue majeshi, mbawa zangu lazima azione. Haiwezekani kabisa.
Maua mpenzi, kwani kwako hakupikwi eh?
Manake njaa inaniuma, kazi niliyoifanya hapa sio ya mchezo. Alafu nashangaa mwenyewe umeenda umekaa huko, yaani kama vile unapunga upepo wakati Philip sijala. Unategemea na kula wapi sasa? Maua, hebu mpikie mwanaume bwana. Hujafundwa kwenu namna ya kuweza kumpikia mwanaume akala akashiba, eh? Baada ya shughuli nzito ni chakula kizito. Maua, mbona umekaa huongei, ufanye nini eh? Ama mama umechukia nilivyokuja, ama haujafurahia ujio wangu niondoke na usiwahi kuniona tena. Unajua Philip, ninaringia pesa yangu. Najua pesa yangu itanipatia mwanamke yoyote yule ambaye namtaka ndani ya maisha yangu, na nikiamua kuoa muda na wakati wote naweza nikaoa, kwa sababu Philip najua nina uwezo huo.
He? Hata nisipumzike jamani, nikapike tu muda huu. Philip, sikiliza nikwambie, wewe pia unaweza ukaingia jikoni, hakuna ubaya. Sisi ni wapenzi na lile ni jiko lako nimekuachia. Nenda bwana, kapike. Leo nataka nile chakula chako. Najiona nimechoka sana. Shughuli nzito ni mapumziko mazito. Mbona hivyo Philip? Sikiliza nikwambie, ujue maisha ya upweke yalinitatiza sana mpaka nilipokuja kukukuta na nilipokuja kuonana na wewe Philip. Wewe ni mwanaume adimu sana na mzuri katika maisha yangu. Hajawahi kutokea mwanaume kama wewe. Hata mwanaume ambaye alinioa hakuwahi kuwa kama wewe. Philip, unajali na unanijali vizuri. Kwa nini Philip leo usinipikie nikala chakula chako? Baby, kwani tatizo linakuwa liko wapi?
Yaani sasa hivi unataka niingie jikoni nikakupikie? Maua, mimi ni mwanaume, hata nyumbani kwangu huwaga sipiki. Maua, eh? Maua, nilifikiri hata unanipenda kiasi cha kwamba ukaingia jikoni ukanitolea, ukajitolea kunipikia, kumbe unapenda pesa zangu tu. Nikisha kupatia pesa zangu Maua, huna habari na mimi. Yaani nimekupa vitu viwili, wewe mwenyewe unajua ni kitu gani na kitu gani, na pesa juu. Eh? Philip jamani, lini nitapata mwanamke ambaye ananipenda kwa dhati? Manake wote naona nguchiro tu, ni wezi wa pesa zangu. Haya bwana, kama umekataa kunipikia, wacha mimi nitoke huko nje, nitatafuta sehemu nile. Maua, ila kama unanipenda badilika, kwa sababu mimi nitashindwa kuwa na wewe kama unakuwa na tabia hizi. Hatimaye Chris, nimetoka niende nyumbani sasa, nikaangalie familia yangu inaendeleaje. Habari za Maua, kwa sababu nilisikia na mume mwingine, hazitonihusu kabisa. Itabidi atafute mahali pa kukaa, kwa sababu nyumba yangu sio danguro, na hatakiwi kuwaonyesha watoto wangu uchafu wake ambao anaofanya. Ila Maua sio mwanamke ambaye anakumbuka fadhila, wala sio mwanamke ambaye anaweza akajua kwamba Chris nimepitia magumu kiasi gani, wala hata ajali. Anachojali ni yeye na upuuzi wake tu. Sasa safari hii Maua atanikoma. Ni bora nibaki na watoto wangu na walea mwenyewe kuliko nimwache Maua. Hana adabu, hana hata chembe ya aibu. Kila anachokifanya ni akiwezekani, ni cha aibu, hakifai kuigwa. Huyu mwanamke najuta hata siku nilipokutana naye.
Ruthi, baba yako amefanikiwa kutoka na hivi tunavyozungumza atakuwa ametoka leo. Lakini mwanangu, kumbuka nilichokuambia, baba yako ana familia nyingine. Sio kila wakati huo unamsumbua. Utaridhika na kile ambacho atakupatia. Akikuona ni sawa, asipokuona mama yako niko hapa, lakini tayari nimeshamtoa gerezani ili uwe na amani mwanangu. Kwa hiyo natumai deni lako kwangu limeisha, na mimi natumai utakuwa unasoma kwa bidii, na kile nitakachokuomba ufanye utakifanya kwa juhudi mwanangu. Kumbuka mama anakupenda na anakupenda sana, na ndio maana nimeweza kutekeleza lile ambalo uliniomba, na mtu mwingine ingekuwa ni ngumu kuweza kuniomba na kulitenda hilo, lakini mimi nimetenda kwa sababu ni wewe mtoto wangu Ruthi. Kwa hiyo naomba usome kwa bidii.
Mama, nakupenda mama, nakupenda mama, sijui nikwambiaje, yani jinsi ninavyokupenda mama. Kama umemtoa baba, mimi nashukuru. Nilimwonea baba huruma siku zile nilivyomkuta kule. Baba alikuwa amekaa kwa uchungu, japo ndo mara yangu ya kwanza kumuona. Mama alikuwa anataka kulia. Mama, na wewe uliniambia mtu mzima akilia Ana matatizo mengi. Nikajua baba ana matatizo mengi. Mama, mi naelewa baba ana familia nyingine. Kwani mama, wewe hauna baba mwingine? Hey, na mimi anipende huyo baba mwingine, anijali, anitunze. Mimi nataka kufanana kama Imelda. Imelda anakula raha. Mama analetewa machokleti, analetewa mapipi, wakati mwingine anabebwa. Mimi hata sina wa kunibeba. We mama, hata kunibeba kwenye unibebi, hata babu anibebagi. Mama, nakupenda pia mama. Nitasoma, nitasoma, nitafika mpaka huko machuo.